Hello, hello guys, welcome to Edu Thuram YouTube channel. Na leo niko ndani ya workshop. Zile furniture zote mimi natumianga zinatoka kwa hii workshop. Na ukiangalia vizuri imejaa, iko na viti, iko na vitanda, iko na meza na zote zimejaa. Na kwa nini nimetulia hapa? Kwa nini nimekuja kupiga story hapa? Nimekuja kupiga story hapa kwa sababu najua vitu, hii workshop haikaangi na vitu huku ndani sana. In fact, hata ukienda pale nje anakuwaga ametandika. Hebu aonyeshe pale nje. Aonyeshe hapo nje. Cameraman aonyeshe hapo nje. Hapo nje kunakaa clean. Huku ndani kumejaa. Kumaanisha kuna kitu iendelee mzuri. Sijai kuja hapa nipate pale nje hakuna furnitures. In fact, ukitoka mbali kama uko kwa barabara unaziona. Lakini right now unaona ni kamoja tu kako pale. Kwa nini? Nataka nipige story na mwenye hapa, fundi mwenyewe, mwenye mimi amenijengea vitu zangu na amejenga za watu wengi. Wacha tupige story na yeye tuone ni nini inaendelea. Niaje mzee?
Iko salama.
Uko salama? Mimi nataka tupige story na wewe vizuri, kwa sababu usinaona hapa kuna kitu iendelee mzuri.
Kweli kweli kweli.
Yeah?
Kweli.
Kuna kitu iendelee mzuri, si ndio?
Kweli kweli.
So nataka uniambie ni nini inaendelea, kwa nini utandiki pale nje uweke kwa display? Mbona uweke hapo saa hii?
Saa hii hatuweki kwa sababu saa hii hakuna kazi. Mpaka tunashindwa nini imeendelea. Ukiweka vitu inakaa hapo inapigwa na jua mpaka mtu anauliza ni za second ama ni zile zimetengenezwa mpya.
Yaani zimechoma na jua mpaka mtu akikuja kuuliza anauliza kama ni ya second hand.
Wanauliza ni kama vitu zenye zimetumika ni ya second ama ni mpya. Sasa hata saa zingine tumechoka kuitoa nje.
Kumaanisha kuna shida.
Iko shida kubwa kwa sababu hatuoni kama kazi iko kila mahali. Ukienda kwa mwenye duka anakuambia kazi hakuna, ukienda kwa mwenye kujenga kazi hakuna, chakula ndiyo hiyo bei yake iko juu. Sasa mtu atanunua kitanda ama atanunua kitu ya kukula?
Sasa wewe ukiulizwa shida ilikujia wapi?
Sasa mi sielewi kwa sababu hii mwaka, karibu hii mwaka yote hakuna kazi. Sasa tujui ni shida gani, labda hawa wasomi ndio watuambie.
Kwa hivyo mambo ni ngumu huku nje. So mimi sasa ukiangalia hapa vizuri kulikuwa na watu wenye walikuwa wanategemea kazi yako. Nikikuja hapa mimi nilikuwa napata vijana kama watano hivi wanategemea hii kazi yako. Kulienda aje?
Sasa wakati kazi ilikosekana, ilibidi sasa wengine warudi makwao manyumbani, wengine hata sijui walienda wapi, kwa sababu mtu hawezi kaa hapa na jioni anatoka bure.
We kumaanisha sasa ulishindwa kabisa kabisa kuwashikilia.
Nilishindwa kwa sababu capital yenye tulikuwa naye tulikula ikaisha.
Imagine hii kazi imekuwa ikilea watu kama 6 7 hivi. Wale walikuwa wanategemea hii kazi. So wale wanaochi hii video, maisha iko hivyo Kenya. Subscribe to that channel. Let us grow together.